Mimi naitwa Abdon Hamaro, ni mratibu wa mradi wa lishe endelevu ambao tunatekeleza kwa mkoa huu hapa wa Dodoma. Kuwepo ni mkoa mmojawapo kati ya mikoa minne ambao mradi wa lishe endelevu unatekeleza. Na kwenye majukumu ya lishe endelevu, huu ni mwendelezo wa shughuli ya ugawaji wa sungura, na tunalenga kugawa sungura kwa wakulima, kwa wafugaji wa mfano ambao wapo ndani ya mkoa wa Dodoma. Na kwenye wilaya ya Bahi tunaendelea na hii shughuli, na tumegawa sungura kwa mabanda takribani 5 siku hii ya leo, ikiwa ni lengo la kuwagawa sungura wanne wanne, ikiwepo dume moja na majike watatu, ili kwamba huyu mkulima kiongozi aweze kuwazalisha hawa na aweze kuwagawa sungura kwa wale wenzake ambao wanatoka kwenye vikundi malezi. Hili tunafanya hivi kuhakikisha kwamba hii jamii ya Bahi pia inapata chanzo kingine cha protini, kwa sababu wanapata chanzo cha protini kutoka kwenye mazao mbalimbali, lakini pia kwenye jamii ya mifugo. Basi sungura ni mnyama pekee ambaye pia anaweza kuwa na kiasi kingi cha protini, na tunahamasisha jamii ili iweze kupata hiki chanzo cha protini. Ndio maana ndio lengo letu la kugawa hawa sungura. Na hawa sungura tutakuwa na mwendelezo wa kuweza kuwapatia elimu hawa wafugaji wa mfano, ili waweze kuwalea kuanzia wanawapokea mpaka watakapokuwa wamezaa, na wale wanufaika wengine waweze kuwapokea. Na jukumu hilo tunafanya hili kwa kushirikiana na serikali. Kwa hiyo afisa mifugo kutoka kwenye hii kata na vijiji hivi watakuwa wanafanya hii shughuli kuwasimamia kila siku, lakini pia mtaalamu wa lishe endelevu atakuwa na anakuwa na ratiba ya kufuatilia angalau mara moja kwa wiki, ili kuhakikisha kwamba sungura watunzwa vizuri, kupata matunzo mazuri, ili ile lengo liweze kufikia. Na tunaamini tukifanya hivyo, basi jamii hii itajifunza na itaiga ule mfano bora, na baada ya muda takriban miezi 6 ijayo, tunatamani tukifika kwenye hii jamii tutakuta kwamba sungura wameenea na jamii inakula, lakini kama wataongezeka wa sungura wakiuza watapata kipato, na kipato watakachokuwa nakipata pale ni kuwasaidia wao pia kuweza kupata mahitaji mengine ambayo yanawasaidia kwenye masuala mazima ya lishe. Mradi huu wa lishe endelevu unafadhiliwa na shirika la maendeleo ya watu wa Marekani ambalo linaitwa USAID, na unatekelezwa kwa kupitia shirika linaloitwa Save the Children kwa kushirikiana na halmashauri, lakini na CSO ambazo zipo kule kwa upande wa Bahi inaitwa CCT, Christian Council of Tanzania. Hawa ndio wanaratibu hizi shughuli za mradi kwa ngazi ya jamii huku. Na kwenye ngazi ya jamii tunapita kwenye vikundi malezi ambavyo vinaundwa na CHW wa hilo eneo husika, na kuwapatia mafunzo kwa kupitia mkoba ambao ni mkoba wa siku 1000. Kwa hiyo wanapata mbinu zile zote ambazo za kumlea mtoto toka mimba inatungwa, lakini mtoto mpaka anapokamilisha siku 1000. Kwa hiyo tunahesabu toka mimba imetungwa mpaka anazaliwa mpaka mtoto anafikisha siku 1000 ambao ni sawa na miezi 23. Kwa hiyo mafunzo hayo yapo ndani ya mkoba, na wanahimizwa kuweza kula vyakula vyenye lishe ili kuweza kuimarisha afya ya mtoto, lakini ya ule mama ambaye anamlea huyu mtoto. Kwa hiyo zile lishe wanayotakiwa wapate, mojawapo ni protini ambayo tunaipata kwenye hawa sungura. Na huu mradi wa lishe endelevu unatekelezwa kwenye mikoa minne: Dodoma ikiwepo Morogoro, lakini ikiwepo Iringa na kule Rukwa. Kwa hiyo mikoa hii minne ndio ambayo imelengwa moja kwa moja na huu mradi wa lishe endelevu. Na lengo kuu la huu mradi wa lishe endelevu ni kuweza kuondoa udumavu. Na kama ni kuondoa udumavu, ndio maana tunalenga hilo kundi hilo la watoto hawa wadogo toka mimba inatungwa mpaka hiyo wanafika miaka 2, kwa sababu hawa ndio mara nyingi wanaathirika sana. Lakini tunawalenga akina mama ambao wako rika balehe, ambao ni kuanzia akina mama ambao wanaenda mpaka umri wa miaka 49, bado wapo kwenye ile rika la uzazi. Kwa nawalenga hawa kwa sababu kwamba akina mama mara nyingine wanakuwa na matatizo ya upungufu wa damu kwa mfano. Kwa hiyo tunawalenga hawa moja kwa moja ili hakikisha kwamba tunaboresha afya zao. Lakini pia tunalenga vijana wa rika balehe ambao ni kuanzia hiyo miaka 14 mpaka miaka 19. Kwa hiyo tunalenga makundi hayo yote ambayo ndio wanakuwa wanaathirika zaidi na masuala haya ya udumavu, na ndio mradi unalenga kwenye kundi hilo hapo. Tumeamua kuja sungura. Cha kwanza kabisa wana kiasi kikubwa sana cha protini. Lakini pia sungura ni mnyama rahisi kufuga. Tukiangalia sungura anaweza kuishi mazingira haya na anapata malisho kutoka kwenye mimea ya jamii nyingi inayozunguka.
Lakini pia yale mabaki ambayo ya nyumbani, mtu akikata mboga badala ya kutupa yale aliyochambua, basi anampatia sungura. Lakini pia hata amechonga viazi, yale maganda ya viazi anampatia sungura. Kwa hiyo ni wanyama rahisi kufugwa. Lakini huyu mnyama pia huyu ni familia inaweza kaamua kumchinja muda wowote ule. Tuchukue mfano, kwa mfano mtu angekuwa anafuga mbuzi na anafuga sungura, wanataka tu wapate lishe pale nyumbani ya siku moja, ni ngumu sana kumkamata mbuzi. Lakini ni rahisi kumkamata sungura mmoja, alafu unaweza kupata mboga kwa siku hiyo. Lakini hawa sungura pia wanazaana kwa haraka haraka. Huyu sungura mimba yake inakaa tu siku 28. Kwa hiyo na anazaa vitoto 6. Kwa ndani ya siku 28 mtu ameshapata tayari vitoto 6. Akivitunza ndani ya miezi mitatu tayari hivi vimefika kwenye umri tayari wanaweza wakapandikizwa na wakazaa tena. Kwa hiyo wanazaliana kwa haraka. Lakini na urahisi wake wa kufuga na kile kiasi cha protini. Hivi vitu vitatu hivi vimetusukuma zaidi tukasema tuchague sungura kama mfugo ambaye tuweze kupeleka kwa jamii.
Anaitwa Gamaliel Gilead Mari, ni afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya Bahi. Tunawashukuru sana shirika la CCT kwa ushirikiano na halmashauri ya Bahi kwa kutuletea mradi huu wa lishe endelevu, ambapo pia kwa awamu hii wamekuja kutugawia sungura hawa, na hawa sungura watasaidia wananchi, wataboresha afya zao. Kupitia sungura wananchi watakuwa na afya njema, kwa sababu sungura wana sifa ya kuzaliana kwa wingi, na kwa sababu hiyo wananchi watapata chakula na watakuwa na afya, na wanapokuwa na afya njema basi wataweza kufanya shughuli za kijamii na kuweza kuongeza uchumi wao. Kama unavyoelewa kwamba kumekuwa na mifugo mingi hapa ikifugwa mingi ambao watu wamehamasika kama mbuzi, kondoo, kuku, lakini sungura wameonekana ni bora kidogo. Tumejaribu kuleta kitu kipya kwa sababu sungura wanazaliana kwa wingi zaidi na wanazaliana wengi na kwa wingi, lakini pia chakula chake kipo kinapatikana kwenye mazingira yetu na sio gharama sana. Kwa sababu hiyo sungura itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu wanaweza kupata nyama kwa wingi kwa kupitia sungura hao kwa gharama ndogo kabisa. Ningependelea zaidi wananchi wetu, hasa wanajamii wetu wanaotuzunguka maeneo haya, wafuge sungura, wafuge sungura. Tungeomba ushirikiano wao wa karibu zaidi, kwa sababu sungura ni kitu ambacho hakihitaji gharama kubwa sana kufuga. Kwa hivyo watapata chakula na watakuwa na afya njema, wataweza kujikwamua kiuchumi na wataweza kufanya kazi vile vile kupitia hao sungura.
Kwa jina naitwa Saidi Kijuu, ni afisa mifugo kata ya Mpamantwa. Nashukuru sana kwa kupokea mradi huu wa USAID lishe endelevu. Na nashukuru kwa kupata mradi huu wa ufugaji wa sungura kwa wafugaji wangu, na nitakuwa nao pamoja ili kuendeleza uzalishaji na kutoa mafunzo mbalimbali na changamoto mbalimbali za ufugaji. Nashukuru sana kwa hilo na nitazidi kuwa karibu na wafugaji waliochaguliwa ili kuendeleza mradi huu wa sungura. Kwa baadhi ya wananchi wana kipato cha chini, kwa hiyo huu mradi unaweza ukaongeza kupata angalau kipato chao kwa kupitia mradi huu, na lishe vile vile kwa vitu kama vya protein. Sungura ni mojawapo ya chakula cha protein. Kwa hiyo itawasaidia kuboresha afya zao, vile vile kuwapa faida kimapato. Ambao hawako kwenye makundi, baada ya uzalishaji tutaanzisha vikundi, tutatoa mafunzo na kuwagawia hao sungura ambao watakuwa wamezaliwa hapa, na kuwagawia baadhi ya wakulima wengine ili mradi huo endelevu.
Kwa majina anaitwa Carolina Nicholas, ni mkazi wa kijiji cha Mpamantwa barabarani, ni mwanakikundi wa kikundi cha malezi, yani lishe endelevu. Kwa ujumla tunashukuru kwa kupatiwa hawa sungura tuwafuge kama kikundi, afu baadaye tutaweza kugawana sisi kama wanakikundi kufuga majumbani mwetu. Tunawashukuru sana wanashirika.
Hawa sungura tutawatumia kama kitoweo tu majumbani mwetu. Kama tutafanikiwa kuwa nani watazaliana kwa wengi, tutapata hata nani kwa ajili ya kuuza, tuwauzie na wenzetu waweze kunufaika kwa mradi huu.
Kwa majina naitwa Elias Bosco Emanueli, ni mkazi na mkulima pia mfugaji wa kijiji cha Mpamantwa. Nashukuru sana huu mradi wa lishe endelevu kutuletea hapa kijijini kwetu. Naushukuru sana kwa sababu mimi naona utatoa taswira nzuri sana hapo baadaye, hasa lishe endelevu, hasa kwa kina mama na watoto wa chini ya miaka 5, na pia maisha yetu kama sisi wakulima kawaida tutanufaika sana. Hasa hasa niwashukuru sana kwa msaada wa sungura kutuletea. Ni jambo la kipekee ambalo sikutegemea na hatukutegemea sisi kama wakulima hapa Mpamantwa, kwa sababu ufugaji wa sungura tulikuwa tunasikia tu, lakini sasa tumeupata. Naamini litatusaidia kiafya pia, lishe itaongezeka kwa namna moja hadi au nyingine kwa sisi wakazi wa hapa, kwa sababu wengi watajifunza kupitia hiki ambacho tunakifanya, na sungura itakuwa ni mfano bora kwa wafugaji wengine, watapenda kuiga na tutaendeleza elimu hii. Naamini kwa manufaa tutapata, kwa sababu tumepata kuanzia kwenye mashamba ya mboga mboga na mafanikio yameanza kuonekana. Mojawapo ya mafanikio ni tunalima mboga mboga, tunajipatia fedha, tunapata mboga na lishe inaendelea, kwa sababu mboga mboga za majani ni lishe tosha ndani ya mwili, kwa sababu inaongeza damu pia. Kwa nyama tutapata protini kwa sababu mwili utajengeka. Kwa hiyo naamini kwa kupata msaada kama huu tutajipatia vipato vya kiuchumi pia na pia kiafya, naamini itakaa vizuri na watu wengine watapenda ambao walikuwa wanaona labda namna gani vipi kuhusu hii lishe, naamini watapata hamasa na watapata kutaka elimu. Sasa je, tutaipataje elimu? Na tutawaelekeza pasipo kwa uchoyo ili kwenda kuboresha afya za wakazi wa Mpamantwa iweze kuwa nzuri.
Kwa majina naitwa Emmanuel Charles Chaulema, ni mkazi wa kijiji cha Mayamaya, kitongoji cha Njia Panda. Nimenufaika na mradi huu kwanza kabla ya kupewa hawa sungura niliopewa leo. Umenielimisha namna ya lishe, kwa sababu nilikuwa sielewi namna ya kuweza kuwalisha watoto hasa kuanzia tangu anapokuwa mama mjamzito mpaka anapofikisha miaka 2. Lakini sasa nilivyoelimishwa nikajua kwamba kumbe watoto wanaweza kupata utapiamlo asipojengewa mama anapokuwa mjamzito mpaka atakapojifungua, hatimaye mtoto kufikisha miaka 2 asipojengewa uwezo wa kujua ni vyakula gani anaweza kula, hatimaye mpaka atakapojifungua na kuweza kupata mtoto yule akiwa na afya njema na mpaka atakapofikisha umri wa miaka 2. Kwa hiyo pale unakuwa umeshaondoka utapiamlo. Kwa hiyo nimenufaika kwa kujua kwamba kuna makundi matano ya chakula ambayo yanamaanisha kutoka kwenye kundi la wanga, protini, mafuta, mboga mboga, matunda. Kwa hiyo hayo ni moja ya unufaika ambao nimenufaika mimi kwa kupata elimu ya namna hiyo. Ni njia mojawapo ambayo itanisaidia sasa, kama nilivyozungumza awali kwamba katika makundi yale ya chakula sungura watanisaidia upatikanaji wa lishe, kwa mfano nyama, lakini pia nitapata faida, naweza kumuuza nikajipatia kipato, kwa sababu hapa nitawazalisha na natumaini nitajitahidi ili waweze kuweza kuzaana wakapatikana kwa wingi.